Mtazamaji wa Uhalisia Online TV, karibu kwenye tetesi za kimichezo, tukikusogezea habari zote za kimichezo inayotokea hapa nyumbani, lakini vile vile katika anga la kimataifa barani Ulaya, ambapo kubwa zaidi leo hii tukianza na habari za kitaifa ni pamoja na klabu ya Young Africans imemsajili Nickson Kibabage, ikiwa ni mwanzo mwa utambulisho wa maingizo mapya kwenye klabu hiyo kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo mchezaji huyo alikuwa akitumikia timu ya Singida Big Stars kwa mkataba wa miaka miwili. Usajili huo ni wa kwanza kwa Yanga msimu huu, huku akitegemea kuendelea kutambulisha wachezaji wengine wapya. Mujibu wa meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe, klabu hiyo imekamilisha usajili wa wachezaji wote waliokusudiwa na kilichobaki ni kuanza kuwatambulisha. Azam FC inaendelea kujiimarisha kuelekea msimu ujao utakaoanza mwezi Agasti baada ya leo kumnasa mshambuliaji Alassane Diao kutoka US Gorée kutoka Senegal. Mpaka sasa Azam FC imenasa wachezaji watatu ikiwemo Faisal Salum na Gabriel Sila aliyesajiliwa kutoka Raja Athletic. Kunako habari za kimataifa, kiungo wakati wa Fiorentina Sofyan Amrabat anawaniwa na matajiri wa jiji la Manchester kwenye klabu ya Manchester United. Amrabat ambaye alifanya kazi na Ten Hag huko Utrecht alikuwa sehemu ya timu ya Morocco iliyofika nusu fainali ya kombe la dunia huko Qatar. Pia alicheza katika mechi ya mwisho ya Europa Conference League dhidi ya West Ham United. Hata hivyo, afisa mkuu mtendaji wa Fiorentina Joe Barone ametangaza kwamba hakuna ofa yoyote iliyokuja kwa kiungo Sofyan Amrabat. Kiungo huyo wa Morocco amekuwa akihusishwa sana na uhamisho wa kwenda Manchester United na Atletico Madrid katika siku za hivi karibuni. Al Nassr wametoa ofa nzuri kwa kipa Andre Onana. Kwa mujibu wa CBS Sports, inadaiwa kuwa kipa huyo wa Inter Milan ndiyo chaguo la kwanza la timu hiyo ya Saudi Arabia, kwani David Ospina wa sasa anajiandaa kukosa mechi nyingi za msimu ujao kutokana na majeraha. Hata hivyo, Al Nassr wanaripotiwa bado hawajawasilisha ombi la kumtaka Onana, lakini shinikizo la kuharakisha mazungumzo na Inter Milan limeongezeka kwa uongozi wa klabu hiyo. Pia inadaiwa kuwa David De Gea ambaye mkataba wake wa United ulimalizika mwishoni mwa wiki ni chaguo la Al Nassr iwapo dili la Onana halitafanikiwa. Klabu hiyo ya Riyadh ambayo ina Cristiano Ronaldo miongoni mwa safu zao ilimsajili Marcelo Brozovic kutoka Inter Milan siku ya Jumatatu. Huko England, mshambuliaji Alessia Russo amejiunga na Arsenal kwa uhamisho wa bure kufuatia kuondoka kwake Manchester United msimu huu wa joto. Russo mwenye umri wa miaka 24 alikataa ofa kadhaa za kuongeza mkataba kutoka United na kuondoka katika klabu hiyo baada ya miaka mitatu. Russo alijiunga na United mwaka 2020 chini ya meneja wa zamani Casey Stoney baada ya miaka miwili nchini Marekani katika chuo kikuu cha North Carolina. Alikuwa mfungaji bora wa United katika ligi kuu ya wanawake msimu huu akiwa na mabao 10 na asisti 1 katika mechi 20 wakati wakimaliza katika nafasi ya pili katika ligi hiyo, ikiwa ni rekodi yao ya juu kabisa ambayo ilihakikisha kufuzu kwa ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao. Kocha wa England Lee Carsley haoni timu yake kama favorite kabla ya nusu fainali ya michuano ya Euro chini ya miaka 21 dhidi ya Israel huko Georgia siku ya Jumatano. Vijana hao wana matumaini ya kushiriki kwa mara ya kwanza katika fainali ya mashindano hayo tangu mwaka 2009. England ambayo bado haijakubali bao inapiga upatu kusonga mbele baada ya kuifunga Israel katika hatua ya makundi. England itamenyana na Israel katika uwanja wa Batumi Arena na washindi watachuana na Uhispania au Ukraine katika fainali. Clay anasema wakati wa kuchangamka ni siku ya mchezo, ingawa hachukuliwi chochote dhidi ya Israel. Mshambuliaji wa Tottenham Kane anahitajika kufunga mabao 47 zaidi ili kusawazisha idadi ya Newcastle na Blackburn ya 260, lakini nahodha huyo wa England mwenye umri wa miaka 29 ana matumaini ya kuondoka Spurs msimu huu wa joto na hatimaye kujiunga na klabu ambayo anaweza kushindana kwa heshima kubwa tofauti na Spurs. Kwa bahati mbaya kwa Kane, inaonekana kwamba itabidi ahamie nje ya nchi kufanya hivyo, kwani matarajio yake ya ligi kuu ni magumu. Manchester United ilikuwa njia yake pekee ya kuaminika na kutoroka katika dirisha la uhamisho wa majira ya joto, lakini mashetani wekundu tayari wamejiondoa katika uhamisho baada ya kuambiwa watoe pound milioni 100 na mwenyekiti wa Tottenham Daniel Levy. Mtazamaji wa Uhalisia Online TV, na hizo ni tetesi za kimichezo kutokea hapa ambapo nimekusogezea habari za kitaifa pamoja na habari za kimataifa. Bila kusahau, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Mariam Abasi, tukutane wakati mwingine.